Hatuwezi kulea uovu wa namna hii, na mkurugenzi kwenye hili lazima uwe makini. Maana huku chini wanafanya hayo, wewe unakuwa ujue unarukwa rukwa, lakini kwa hili lazima uwe makini. Sasa kuna watu wa mapato humo, fuatilia, fuatilia, fuatilia uone nini kinafanyika. Nenda pita, kagua posti zote, angalia mapato yanakwenda wapi, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa eneo lile. Lakini nashughulika na anayeshughulikia. Ningeweza kushughulika pia na wewe, lakini wewe sasa unaweza ukafanya hili watu huku bila wewe kujua, na huyu ndio anayefanya. Nimemuondoa kwanza yeye, nimeweka pembeni. Hebu mkurugenzi niambie, huyu Ismail afisa kilimo anafanya kazi gani stendi pale?
Huyo alikuwa wanasaidiana na Majidi ambaye ni meneja.
Sasa na huyu pia namsimamisha kazi. Hizi fedha ni za wananchi, wanalipa kodi, wanahangaika wananchi kutafuta fedha, wanalipa, alafu mtu mwingine anatafuna. Serikali hii hatuwezi kumvumilia. Ndugu wananchi, hili ni funzo kwa waweka hazina wote, na hili ni funzo kwa walioshughulikia mapato, na ni funzo kwa waliokusanya kwenye vituo. Fedha zinazokusanywa zote lazima ziende benki. Kama zinahitajika, mkurugenzi ataandaa utaratibu wa kuzitaka hizo fedha. Hakikisha unajibu hoja za mkaguzi wa ndani na wa nje, zile zote zile, kwa sababu hoja za ukaguzi unaweza ukaamua kuzijibu ili upate majibu, sio ukakaa kimya, itakuletea matatizo. Zile ni za kujibu jibu zote mpaka atakapokuja ile taarifa ya mwisho ya kwamba sasa imeshindikana, tutachukua hatua. Lakini hatua ya kisheria ni kwamba baada ya kuandikiwa hoja unatakiwa kuzijibu. Wewe maliza kuzijibu ili mkaguzi wa ndani azidi kwamba umejibu. Usipomaliza kujibu, na wewe pia utaingia ndani kwenye mtego huo.